Ni tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, katika mahakama ya hakimu mkazi leo, kesi inamkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu na Daniel Mbura imeendelea tena, na Ole Sabaya ikiwa anajitetea katika mahakama hiyo chini ya hakimu Odira Amoro. Wakati akijitetea, Lengai Ole Sabaya amesema alinusurika kuuawa mara mbili akiwa katika wadhifa huo wa ukuu wa wilaya ya Hai, na amewahi kuwa mkimbizi kwenye nchi yake kutokana na sababu za kisiasa, ghilba na chuki dhidi yake ambazo zilikuwa zinaendelea. Katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili yeye na wenzake wawili mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, ameongozwa na mawakili wake Moses Mahuna na Duncan Ola. Sabaya amesema kwa wiki 3 alikuwa mkimbizi ndani ya wilaya yake ya Hai na kuna watu walitaka kuondoa maisha yake na familia yake. Amesema kuwa vyombo vya dola wanafahamu na hata mamlaka za juu zilikuwa zinafahamu hilo. Vilevile amesema polisi wamedanganywa na waendesha mashitaka na wamedanganywa katika kesi hiyo, kwani inatokana na siasa za wilaya ya Arusha na wilaya ya Hai. Sabaya amesema katika hati ya mashitaka mashahidi wote wameshindwa kuthibitisha yeye kuiba fedha na ameomba mahakama imtendee haki na kumwachia huru. Katika shauri hilo la jinai ni namba 105 la mwaka 2021, upande wa jamhuri imewakilishwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka, mawakili wa serikali Baraka Mgaya na Felix Mwetukia. Utetezi umewakilishwa na mawakili Mahuna, Ola, Edmund Ngemela, Fridolin Gwemeko na Jason Justin. Ole Sabaya tayari ameshamaliza kujitetea katika mahakama mbele ya hakimu Odira Amoro, na kesho ni upande wa mawakili wa jamhuri kumuuliza maswali Lengai Ole Sabaya, na hii bado ninakuripotia taarifa mbalimbali kutoka hapa mahakamani. Mimi ni Alphonse Kusaga na hii ni Mwananchi Digital. Endelea kufuatilia zaidi.